Msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tangu mwaka ulipoanza tumekuwa tukiangalia ni jinsi gani tunaweza kupata neema ya kutembea pamoja na Mungu wetu katika mwaka wa 2021. Na nikasema ya kwamba mwaka huu sisi hatujui, lakini Mungu ametupa neema ya kuingia mwaka 2021. Mungu anajua ni kitu gani kipo katika mwaka huu wa 2021. Ananijua mimi, anakujua wewe, anajua maisha yako, anajua ramani ya maisha yako na kile alichokusudia yeye kwako, kwangu katika mwaka huu wa 2021. Lakini pia Mungu anaona hila na mipango ya adui ya kutukwamisha tusifikie yale mema ambayo Mungu ametukusudia katika mwaka huu wa 2011 na ndipo 2021. Na ndipo nikasema ili tuweze kufikia hii neema kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza tulizungumza jinsi ya kumjua Mungu, ya kwamba ukimjua Mungu sawa sawa, ukimfahamu Mungu sawa sawa kabisa, hautakosea. Utayaona yale ambayo amekukirimia katika mwaka huu wa 2021, na hakika utafikia, utapata hiyo neema ya kuyapata. Lakini pia ukimjua Mungu sawa sawa, utajua hila na mipango yote ya adui ya kukukwamisha ili usifikie yale mema ambayo Mungu amekusudia kwako katika mwaka huu wa 2021. Tukazungumza neno lingine, tukasema ni lazima umpende Mungu na umchague Mungu kuwa rafiki yako. Na nikasema hakuna watu wanaweza kutembea wawili njia moja wasipopatana. Ni lazima ujipatanishe na Mungu, umchague kuwa rafiki yako, na ndiposa utembee naye katika 2021 ili akakuvushe na kukupa yale mema aliyokuandalia. Lakini neno la tatu nikasema ni lazima tuepukane na uovu. Watu wengi wamekwama njiani, wengi wameshindwa kufikia kusudi la Mungu kwa sababu ya uovu. Nikasema ni lazima tushinde dhambi, ni lazima, ni lazima, ni lazima. Na nina ujasiri kusema ni lazima kwa sababu kama isingeliwezekana kushinda uovu, kusingekuwa na sababu ya Yesu kufa pale msalabani. Biblia inasema pale msalabani alichukua dhambi na maovu yote. Hakuishia hapo, akachukua na magonjwa. Hakuishia hapo, akachukua na umaskini. Hakuishia hapo, akachukua na huzuni zetu zote, ili tuweze kuishi tukiwa wakamilifu mbele za Mungu. Lakini pia nikaendelea kidogo, nikasema ni lazima tuwe waaminifu. Ni lazima tuwe waaminifu. Hakuna jinsi unaweza kutembea na Mungu aliye mwaminifu mno kama wewe si mwaminifu. Na nikagundua ya kwamba kuna madhaifu mengi juu ya uaminifu. Na niliongea sana juu ya uaminifu katika eneo la pesa. Na nikajua ya kwamba watu wengi, wengi, wengi si waaminifu, na kwa sababu hiyo hakuna jinsi wanaweza kwenda mbinguni mpaka wafanye maamuzi ya kuishi maisha ya uaminifu. Nikupe mfano. Mimi nimeolewa. Bishop ananipa 10,000, ananiambia naomba hii hela uende ukanitafutie kakuku. Kakuku, leo nina hamu ya kunywa supu. Ninaenda pale sokoni naangalia kuku wa kienyeji. Ya, ni ngumu.
Kuku wa kienyeji ni ngumu hapo.
Ni ngumu. Labda nimepewa 20,000, let's say kwa mfano. Kuku wa kienyeji wanaenda, ukitaka kuku mzuri unaanzia 15, 16, 15 ni kadonyo, 16. Hata mpaka 20,000.
18 at least. Yes.
Ninaona sasa hii hela ili niibane, naenda kuchukua kuku wa kisasa. Jamani, kuku wa kisasa anatoa supu.
Anafaa kurostiwa.
Kwa hiyo hapo lazima utaingiza na uongo. Maana akiuliza, huyu ni kuku wa kisasa wa kienyeji kweli huyu?
Utaambia unajua ile hela ilikuwa hivi, nilikuwa na mahitaji mengine, kwa hiyo nikaona afadhali ninunue huyu, lakini ni tamu tu, kunywa tu. Kwanza nimekuwa mwongo, pili nimekuwa mwizi. Wamama nisikilizeni, mna tabia ya kutodokoa, na huko kwa Mungu hawaingii. Unadaiwa vikoba, huna hela, unaona sasa hii hela ya matumizi hii inapeleka kwenye vikoba. Uaminifu ni kukaa na mme wako, umwambie baba, ninaomba unisamehe, nimekwama. Nilijiunga kwenye kikoba lakini naona marejesho yamekuwa magumu, naomba unisaidie.
Sina hela.
Akikubali atakupa hela utapeleka. Akikataa naomba ujitoe huko, kwa sababu hatuna mbingu ya watu wasio waaminifu. Hata ungeokoka unameremeta hivi, unanena kwa lugha na za malaika, kama si mwaminifu huko kwa Mungu hakuna watu wa jinsi hii. Kwa hiyo ni lazima, nikasema ni lazima tufanye maamuzi ya kuishi maisha ya uaminifu. Na juzi nikazungumza kipindi kile kilichopita, sio cha jana, tukazungumza juu ya utii na unyenyekevu, kwamba huyu Mungu tunayemtumikia anatumika na watu watii na wanyenyekevu. Mungu hatembei na wenye kiburi, Mungu hatembei na watu wakaidi, Mungu hatembei na watu wenye kujivuna na wabinafsi. Mungu anatembea na watu wanyenyekevu. Leo jana nikafundisha juu ya maombi, kwa sababu ili uweze kusimama katika mambo haya yote ambayo nimefundisha na tunaendelea kujifunza, ni lazima utenge muda wa kukaa miguuni pa Mungu. Ni lazima uwe rafiki wa kutosha na Mungu kiasi ambacho mnaweza mkakaa ukampa ripoti ya siku nzima, ukamshukuru, ukamwambia nilikuwa pamoja na wewe kule kazini, Mungu ulinisaidia kwenye biashara yangu, leo nimeuona mkono wako. Ukamwambia lakini baba nilikutana na, kama unavyokaa unaongea na rafiki yako, shoga yako, mnapiga stori zote. Hata Mungu anatutamani zaidi ya hivyo. Kama vile unaweza kupoteza muda wote kwenye movies, unaangalia sinema, unaangalia TV, na Mungu anatutamani zaidi. Kama vile unavyoweza kuchat, ukaingia kwenye WhatsApp ukatoka, ukaingia kwenye Facebook ukatoka, ukaingia kwenye Instagram ukatoka, ukamaliza masaa 3 na mboga zikaungua jikoni. Mungu anatutamani zaidi kiasi cha kuona wivu. Anasema hivi, huyu mtu ananipenda mimi, tangu asubuhi namwangalia, hajaja hata kuniambia halo, hujambo. Ana mambo yake tu. Watu wengi wengi wamepoteza kwa sababu ya kupoteza muda kwenye mambo ambayo hayana maana. Kwa sababu hiyo nikasema juu ya maombi, maombi ni kila kitu. Lazima tuwe na nidhamu ya kuweza kukaa miguuni pa Mungu, tukamwambia haja zetu, tukamsikiliza na yeye, tukapokea maagizo na maelekezo kutoka kwake. Kwa hiyo jana tulikuwa tunajifunza juu ya maombi. Tulijifunza maombi kama silaha, lakini tuliangalia jinsi ambavyo maombi ni kila kitu katika maisha yetu. Leo ninataka tuendelee na kitu kingine, lakini kabla hatujaendelea, nitakupa nafasi baadaye baadaye kidogo, ukiwa na maswali, ukitaka ushauri, ili uweze kupiga simu au kutuma message. Karibu.
Asante sana Mama Bishop Merisheck. Hakika leo mambo ya uaminifu, Mungu atusaidie kina mama. Nikielekea kwenye namba ujumbe mfupi msikilizaji ni kupitia 0620564722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi, lakini pia namba ya kupiga ni 0768973000. Namba ya kupiga ni kupitia 0768973000, lakini pia namba ujumbe mfupi ni kupitia 0620564722. Ujumbe mfupi unaweza kuendelea kututumia hivi sasa kwa kadri unavyoendelea kumsikiliza Mama Bishop Merisheck, lakini pia pale baadaye tutaruhusu simu kadhaa kulingana na muda. Mama, karibu tuendelee.
Asante. Mpendwa msikilizaji, neno ambalo ninataka tujifunze leo Ni neno linalosema ili upate neema ya kutembea na kushinda katika mwaka wa 2021 ni lazima umtumikie Mungu. Ni lazima utumike. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza kupokea mema ya Mungu bure.
Amen.
Yeye amejitolea mia ya mia, na kama nilivyosema, yeye ni mwaminifu katika kushika maagano yake. Anatulinda, anatutunza, anatupigania, anatutetea. Tukilia kidogo tayari ametusikia, anatupa amani, anatupa furaha. Tunatakiwa na sisi tusiipokee neema ya Mungu bure. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, fanya huduma, tumika. Hakuna jinsi tunaweza kushinda kama tutakuwa tunakula tu, tunakula tu, tunakula tu, lakini hatutoi. Tutavimbiwa. Unapopata kitu kizuri kutoka kwa Mungu, unatakiwa umshirikishe na mwingine. Fanya kazi ya huduma. Ninajua kuna mwingine anasema sasa huduma ni nini? Sasa mimi nitafanya nini?
Au huduma ni kanisani tu, mimi nitawezaje kuhubiri? Mimi sijui kuhubiri.
Huduma ni chochote chochote unachoweza kukifanya kwa ajili ya ufalme.
Amen.
Chochote, chochote, chochote.
Hallelujah.
Huduma ni chochote unachoweza kukifanya kwa ajili ya mbingu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Sasa wewe unafanya ya Kaisari, tunapambana na maisha, unapambana na biashara, unapambana na Mungu, unampa nini? Alafu unataka ushinde, unataka ufikie mema yako, unataka upate neema tu. Yaani huu mwaka uende ukiwa na raha na furaha na amani, yaani wewe unashangilia tu. Fanya kazi ya Mungu chochote. Katika Warumi 12 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Warumi 12
Warumi 12 mstari wa 6 na wa 7, neno la kuanzia 8.
na wa 8. Wa 6, wa 7 na wa 8. Rumi 12.
Okay. Rumi 12:6 mpaka 8, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu aliachilia vipawa, Mungu aliachilia karama, Mungu aliachilia neema, Mungu aliachilia. Hakuna mtu aliyeko duniani anasema mimi sina chochote chochote ninachoweza kukifanya katika nyumba ya Mungu. Sina chochote ninaweza kufanya kwa ajili ya ufalme. Huko nje kuna watoto yatima, watu wengine wamejitahidi, wamekuwakusanya, wako katika vituo. Wanatamani tu hata kumwona mzazi anayewatia moyo, anayeongea naye nao maneno mazuri, hata kama una pipi tu au biskuti, basi ukae nao. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa yatima, ni baba wa yatima. Kwa hiyo unapoenda kuwaona wale watoto ambao baba yao ni Mungu, tayari umetumika na Mungu hatakuacha kwa sababu umemwakilisha, umefanya kazi yake.
Amen.
Lakini kuna watu wako pale hospitalini wamelala, wengine hata hawana ndugu, wamekaa hapo. We enda tu waambie Mungu anawapenda, waombe neema, wapone, wamjue Mungu.
Amen.
Unatumika. Unasema mimi hata nikifika huko hospitalini, yani hata kuongea mbona mimi siwezi. Hebu nenda kanisani kwako. Nenda na ufagio, fagia, zunguka, lima, kuna majani huko kanisani, kuna vumbi, kuna mabuibui. Jamani, tumika, fanya chochote kwa ajili ya ufalme. Unaangalia hivi hapa kanisani kuna hitaji gani? Nifanye kitu gani? Mungu amekujalia una neema, una shilingi. Amua tu nunua bachi mbili za maua, peleka ukapambe kanisani.
Amen.
Umetumika. Jamani, kule chooni ni kuchafu. Nunua vimu, nenda nayo na sabuni, sugua pale. Yaani kwa kweli Biblia Mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
Amen, amen.
Sasa ukitaka hako kaheshima kadogo, fanya kitu kidogo kwa ajili ya Mungu. Ukiwa mwaminifu katika kutumika, lazima Mungu atakuheshimu, atakuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo Biblia inasema tuna karama zilizo mbalimbali. Kila mmoja ameitwa kwa jinsi yake. Hatuhitaji kutafuta mambo makubwa, lakini kwa kile kidogo ambacho Mungu ameweka ndani yetu, Roho Mtakatifu anatusukuma kukifanya. Hicho ndicho ambacho Mungu anatafuta tukifanye kwa uaminifu. Kwa uaminifu, yaani kwa kiwango cha imani yako. Usifanye juu ya kiwango, maana utania makubwa ambayo hutayaweza. Usifanye chini ya kiwango, maana utakuwa umekosa uaminifu mbele za Mungu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Yeye ndiye anayetusukuma kufanya huduma, na yeye ndiye anayetusukuma tufanye nini. Na huyo mtu anayesema sijui cha kufanya, bado Roho Mtakatifu anamsukuma na anasikia msukumo wa kitu. Saa ingine anaangalia sasa, mimi nikafuta viti kanisani mimi. Anajiangalia anaona hata mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Anajiangalia sasa, mimi nikaoshe choo. Roho Mtakatifu ni wewe unaniambia mimi nikaoshe choo. Nakumbuka wakati fulani nilikuja kanisani mchana kwenye maombi. Nataka kukaa, viti vimejaa vumbi. Naangalia na benchi la pili, viti vimejaa vumbi. Karibia ni maombi ya saa 7. Unajua nilikimbia nikaagiza ndoo na kitambaa nikaanza kufuta, nikamwambia Roho Mtakatifu ninaomba unipe wepesi maana muda ulikuwa hautoshi. Nikaanza kufuta kufuta kufuta. Yaani nilipewa wepesi na Roho Mtakatifu kiasi kwamba nilikuwa nafuta, yaani hiyo spidi haikuwa ya kawaida. Akaja mtu wa kwanza, mama askofu nikupokee. Nikamwambia katafute kitambaa kingine kule. Akaja wa pili, mama askofu, nikamwambia hapana, katafute kitambaa kule, shika roho hii, shika roho hii, mimi niko hapa, tukitoka tukimbie nje. Nikijua kwamba kule kanisani ndani kukiisha mimi naendelea kuomba, huko nje tukimaliza maombi tutaenda kufuta. Sasa mama askofu ni nini wakati viti ni vichafu? Weka cheo chako sijui kitu gani, weka pembeni tufanye kazi ya Mungu. Mungu anatumika na watu walio tayari kufanya kile Roho Mtakatifu anachowasukuma.
Amen.
Kama unaona viti vichafu, utafuta kiti chako ukae. Hata Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ataumia. Kwamba sana yule mwingine akija na yeye anafanyaje? Na kwa nini ifike hapo? Ina maana kuna watu wengi Mungu anawasemesha fanyeni hivi, lakini wanajiangalia na bado wamekaa chini. Tumika ndugu. Na unapoingia katika huduma, Mungu anaachilia neema kubwa katika maisha yako. Ni kweli tunahitaji neema ya kutembea na Mungu katika mwaka huu wa 2021. Tunahitaji neema ya kufikia mema yetu katika mwaka 2021. Kweli Mungu anaachilia neema, lakini ni pale tu ambapo na sisi tutajitoa kufanya kitu kwa ajili ya ufalme. Unapotumika, Mungu anaachilia neema. Neema, utumishi ni ulinzi. Mungu anakutunza. Mungu anakutukuza. Mungu anakuheshimu. Hakuna kitu kizuri kama kutumika kwa Mungu. Mahitaji yako yote na mambo yako yote Mungu anayafikia kwa sababu anahitaji uendelee kumtumikia. Hakuna jinsi mtu anayetumika anaweza kulala chini, maana Mungu anahitaji afanye 1 2 3. Kwa Mungu anafikiria sasa huyu akilala chini nani atafanya 1 2 3? Unajua mara nyingi namwambia Mungu kwamba sasa nina hili na lile na lile na lile, ukiniacha nitayafanyaje? Yaani hapo ni lazima Mungu achukue hatua ya kunilinda, anitunze, ajue nitakula nini, nitavaa nini, nitaishije. Lazima yeye anitukuze, na bado Mungu ataniheshimu kwa sababu ya kutumika. Mungu haangalii mambo makubwa, lakini anachoangalia ni uaminifu katika kile tunachokifanya. Tukiwa waaminifu katika ile huduma ndogo Mungu aliyoweka ndani yetu, ni hakika atatuinua katika mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kila mtu aliyeokoka ana agizo la kuwashuhudia watu waje kwa Yesu.
Mtu yeyote aliyeokoka ana wajibu wa kuvua nafsi. Hilo ni agizo, ni amri, ni sharti. Wewe umepata neema ya kumjua Mungu. Kuna mwingine anakufa dhambini. Anasema mimi sitaki kulewa, lakini najikuta ninalewa. Anatafuta mtu wa kwenda kumtoa pale katika ulevi. Ni mimi na wewe tunaweza kumwambia Mungu anaweza. Ukitubu na kumkubali huyu Mungu, Yesu akiingia ndani yako atavunja vunja hiyo roho ya ulevi, itaondoka na utakuwa salama. Unaona mtu mwingine anahangaika, uzinzi umemjaa, akiangalia wadada hivi, hata kama anasema Bwana asifiwe, azae Mungu ni rehemu. Ni vifungo. Na wewe unajua ni jinsi gani huyu mtu anaweza kutoka hapo. Mshuhudie, mwambie Bwana Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yako. Ile damu ingali mbichi inadondoka hata sasa, inatosha kukuosha na kukusafisha kabisa, ikaondoa na hiyo dhambi ya uzinzi. Tena Mungu akikusamehe hakumbuki kabisa dhambi zako. Unaanza maisha mapya, unaanza kutembea na Mungu na neema ya Mungu, unasikia furaha. Waambie watu habari za Yesu. Ushuhuda ni lazima. Tumeisoma kama silaha, utayari wa injili ya amani. Lakini Paulo anasema ni ole wangu nisipoihubiri injili. Ni ole wangu. Habari za Yesu zinamhusu kila mmoja. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18, ninaomba tusome. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Tayari Mungu amekwisha kunipatanisha mimi na Kristo. Nimeokoka. Na ndani yangu ameweka huduma ya upatanisho. Tuna wajibu wa kuwapatanisha watu na muumba wao. Ulimwengu umefarakanishwa. Shetani ameufarakanisha ulimwengu na muumba wao. Ni mimi na wewe tuna wajibu wa kuwarejesha watu kwa Yesu. Tuwapatanishe na Mungu, warudi kwa muumba wao, watembee na muumba wao, waishi na muumba wao, na ndipo wapate kufanikiwa kuishi katika hii dunia ambayo Mungu ametuweka. Lakini katika wa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 na Wakolosai 4:17 hatutasoma. Waraka wa pili wa Timotheo 4:15 na Kolosai 4:17, Biblia inasema fanya kazi ya injili, timiza huduma yako. Timiza huduma yako. Timiza huduma yako. Mpendwa msikilizaji, huduma, kipawa, karama aliyoweka Mungu ndani yako ni lazima atakudai. Atakudai. Biblia inasema sisi sote tuliookoka ni mwili mmoja, mwili wa Kristo, tuna viungo vilivyo mbalimbali. Mwingine amewekwa aonye, mwingine amewekwa asimamie, mwingine amewekwa akirimu, mwingine amewekwa afanye hili na lile na lile, huduma ndogo ndogo, huduma mbalimbali. Mwingine ni mwinjilisti au kama mimi, mwingine labda ni mwalimu kama mimi, mwingine sijui ni mwimbaji. Nimepita hapo chini kanisani nikaona binti anapiga kinanda anaimba. Yaani nikaguswa kwamba sasa wewe mbona unakaa tu jamani? Hata usikii raha kwamba hebu ngoja nikajifunza kupiga ngoma kanisani. Yaani hata inaleta raha. Hutamani hata kupiga gitaa. My friend. Yaani hakuna anayeweza kusema kwamba mimi sina kitu cha kufanya kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo kuna siku Mungu atakudai. Atakudai huduma aliyoweka ndani yako. Lakini pia atakudai uaminifu wako katika lile agizo kuu la kwenda kuwaambia watu wengine habari za Yesu. Ametuweka hapa duniani tuwapatanishe watu na Kristo. Lakini Marko 1:15 tusome.
Marko 1:15, neno la Mungu linasema, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, Tubuni na kuiamini Injili.
Very simple. Kuambia watu muda umeisha, Kristo yuarudi kulichukua kanisa. Tubuni mkaiamini Injili, kwa sababu Yesu haji kuchukua watu wachafu, anakuja kuchukua watu wasafi.
Amen.
Waambie watu muda umekwisha, umekwisha. Yesu Kristo yu mlangoni, mtaachwa. Tubuni na kuiamini Injili. Hili ni agizo ambalo tunatakiwa tulifanye kwa uaminifu. Kanisa la kwanza walikuwa na juhudi nyingi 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 ya kufanya kazi ya Injili. Walikuwa na juhudi. Leo kanisa limepoteza direction. Leo kanisa limepoteza direction. Naomba mnielewe, kila mkisikia nikitaja kanisa nina maana watu waliookoka, sina maana ya dini. Yesu haji kuchukua dini wala haji kuchukua dhehebu. Kwa kama wewe hutaki kujikamilisha, kukamilisha maisha yako yawe matakatifu, uwe kamili, umeng'ang'ana na dini, unajidanganya. Nikisema kanisa ninazungumza habari ya kila aliyeokoka. Haimaanishi yuko dini gani na dhehebu gani. Hao ndio watu Yesu anakuja kuwachukua. Kwa hiyo kanisa la kwanza, waliookoka wa kwanza waliitwa wanafunzi wa Yesu. Walikuwa waaminifu sana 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 katika kuihubiri Injili. Warumi 15:20 na Matendo 8:25. Tusome.
Rumi 15:20, neno la Mungu linasema, kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine.
Alisema yeye yani wala hataki kuhubiri hapa hapa Arusha hapa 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 hapa. Na kila mtu anaweka mkutano Sanawari Sanawari Sanawari, sijui National Milling, sijui wapi wapi kule kunaitwaje?
Ambako tayari kuna wahubiri.
Anasema kuna mahali watu hawafiki. Paulo anasema huko ndiko ninataka nisiweke msingi juu ya msingi wa watu wengine. Na ndio maana ninafurahi, yani leo nina furaha kubwa sana, kwa sababu timu imeondoka leo asubuhi, wako kule Tarime kule kwa ajili ya Injili na kwa habari ya umisheni.
Hallelujah. Amen.
Yaani nimekuwa nikiwafuatilia kwenye simu hata nasikia raha. Saa 6 sio alikuwa anaambia tuko Nzega. Nikaambia wow, Mungu ni mwema. Wako kule wanasema nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Yaani kule ambako kumefunga giza, wale watu wanaangalia tu, wakiona gari wanasema oh, asante Yesu, wamekuja tutapona. Wale watu wanalogwa usiku na mchana. Ukisimama ukasema hao wachawi tuwashughulikie, wanasema wafe. Kwa nini? Wanatutesa mpaka vitoto vidogo vimelogwa huko ambako watu hawataki kwenda, wanataka hapa hapa mjini.
Wanataka mjini.
Hapa mjini hapa tubembeleze, tukemee pepo. Paulo anasema nikijitahidi sana tena kwa uaminifu niende huko ambako jamani watu wengine hawajafika, watu ambao hawajasikia Injili. Ni kweli tumewekewa sharti wa Korinto wa kwanza 9:15. Ninataka tukamalizie ili tuweze kuwa na maswali. Wa Korinto wa kwanza 9:15.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siyaandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi. Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Niendelee.
Wa Korinto wa kwanza 9:15.
Yes.
Kuna mstari umepotea, lakini unasema hivi, tumewekewa sharti. Paulo anasema 16, thank you.
Okay, ni 16. Anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Nisikilizeni wapendwa wasikilizaji. Hatuna cha kujisifia katika huduma. Hatuna.
Amen.
Hatuna cha kujisifia katika kuhubiri Injili. Hakuna cha kujivunia katika kuwapatanisha watu na muumba wao. Kwa nini?
Amen.
Tumewekewa sharti, na ni ole wetu tusipofanya kazi ya huduma. Ni ole, ni ole. Kwa nini?
Tutaenda mbele za Mungu, tutafika, tutaonyesha kazi gani. Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Wewe utafika mbele za Mungu unaambia Mungu nilifanya hiki, akipima inateketea kwa moto. Ni ole wetu tusipowashuhudia watu. Hiyo ni ole, maana ni agizo kuu. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Agizo hili ni kwa kila mtu aliyetubu akampa Yesu maisha yake. Unakaa na jirani yako, mwambie jirani yako habari za Yesu. Unakaa na rafiki yako, mwambie, mpatanishe huyo rafiki yako na muumba wake. Paulo anasema ni ole, nimewekewa sharti na ni ole, na alilitimiza. Kuna mwingine anasema mimi siwezi kwenda huko vijijini, huko ambako misheni upo sasa hivi. Bila shaka kesho tutawasikia wakiwa kule Tarime. Nifanyeje? Mimi siwezi kwenda kule. Una cha kufanya. Una cha kufanya. Ninaomba niongee habari ya mihimili mitatu ya Injili, alafu na wewe ninataka uvune katika hilo. Yaani nataka kukupa pa kuanzia leo, nikupe cha kuanzia.
Fresh start.
Mihimili mitatu. Warumi 10:13 mpaka 15. Warumi 10:13 mpaka 15.
Warumi 10:13 mpaka 15, neno la Mungu linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Yes.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa?
Unaona, kuna makundi matatu. Kuna watu wamesambaa duniani pote katika miji na vijiji, hawajawahi kusikia habari za Injili. Lakini tunawaambia kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa swali linakuja, watamwitaje yeye ambaye hawamjui, hawamfahamu, hakuna mtu aliyewaambia habari za wokovu? Wataliitiaje hilo jina ambalo hawajawahi kulisikia? Kuna watu wanateseka, hawajui wafanyeje watoke katika mateso. Kuna watu wanateseka, mateso ni mengi, na mara nyingine wanasikia Injili lakini wanasema mbona 1 2 3. Mara nyingi ninawaambia sasa, hapo ulipo kweli hicho ni kifungo, unahitaji kuombewa. Sasa lazima wataniuliza ninaombewa na nani? Ninawaambia hebu njooni hapa kanisani saa 7 mchana kuna lunch hour, maombi ya mchana wa chakula saa 1. Baada ya maombi watumishi wapo watakuombea utoke katika kifungo cha aina yoyote ulicho nacho. Watasikiaje? Lazima wapo mhubiri. Lakini yule mhubiri ataendaje asipopelekwa? 2021 misheni inaendelea. Kazi ya misheni inaendelea, na mkutano wa kwanza umeanzia kule Tarime na tunaendelea. Lakini ili tuendelee ni lazima tumpeleke mhubiri. Mhubiri anatoka Arusha, anazunguka njia ya Singida, anatoka Singida, anaingia sijui wapi, anafika Tabora, anapita Shinyanga, anapita Simiyu, ndipo afike Tarime. Unampeleka kwa gari, gari linahitaji mafuta, ni hela. Ye mwenyewe anahitaji kula, lazima akifika kule awe na nguvu, maana kule sio mchezo, unapambana na nguvu za adui. Lazima uwe na nguvu ya mwili na pia uwe na nguvu ya kiroho. Anahitaji kula, mhubiri anahitaji kulala. Lakini wale watu ili waisikie Injili lazima kuwe na vipaza sauti vizuri, viwe na vyombo, mashine ambazo zimesetiwa vizuri, wasikie Injili. Kila kitu kinahitaji fedha. Lakini ili haya yote yakamilike, bado kunahitaji maombi. Adui hataki, adui anapinga, adui anataka kuzuia kila kitu. Kuna uharibifu njiani, kuna hiki na kile, lazima kuwepo waombaji. Lakini pia lazima watu wenye utayari wa kusema mimi nitaenda Tarime. Tarime ni mbali jamani. Tarime ni mbali. Mimi nimeenda mara mbili. Najua kulivyo mbali. Yaani kama sio ole niliyowekewa kwamba lazima nihubiri Injili, nisingekubali kwenda Tarime. Ni mbali. Ni mbali. Tarime kule ni kijijini, hakuna kitanda, utalala chini tu, utaliwa na mbu na kila kitu. Kirudi hapa ndio unarudi kwenye kitanda chako. Lazima kuna msukumo ndani kwamba ni ole wangu, ni sharti nihubiri Injili. Wapendwa wasikilizaji, Watu wameondoka leo kuelekea kule Tarime, watakuwa kule kwa siku 5 za Injili. Hebu simama katika muhimili mmojawapo. Omba, waombee, ombea mkutano, ombea pipambana kwa ajili ya upinzani wa adui. Omba Mungu, muite aende katika vile viwanja, aokoe, aponye, atende miujiza kama alivyoahidi. Ombea afya zao, ombea ulinzi wa Mungu, ombea amani, ombea furaha ya Kristo. Omba kusudi la Mungu litimie katika ule mkutano. Tayari umefanya kazi kabisa ya kutosha, ya kutosha.
Amen.
Kwa sababu mhubiri hawezi kuhubiri bila maombi. Wale watu hawezi kusurvive kule bila maombi. Wale watu hawezi kuwa na furaha na amani bila maombi. Hoi, kunahitajika maombi mengi. Nakumbuka nilikuwa kule siku ya kwanza nilipokanyaga pale Tarime. Gari imetua tu pale kanisani. Nilianza kusikia kizunguzungu. Nikajifariji nikasema labda kwa sababu nimechoka, safari ni ndefu, na jana yake usiku ule sikulala, nilikuwa nafungasha, nilikuwa nafanya hivi, nikajifariji.
Safari ndefu.
Lakini kila nikikaa chini nikitulia, ile hali inaendelea. Baadaye tunakutana kila mtu, mwenzangu timu nzima walikuwa na hali ya jinsi hiyo, tukajua tayari mavamizi.
Mavamizi.
Ilibidi tuanze kufunga, kuomba na kung'oa hizo roho. Lakini kungekuwa na watu wamesimama kwa mzigo nyuma yetu, wangetuma makombora kule, wala tusingepata ile ishara kwamba kuna vita. Lakini hiyo vita, mapambano hayakuisha, yaliendelea, lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Kama umeamua kujiunga katika hili kundi la huduma ya maombi, ninaomba uombe kwa uaminifu. Omba kwa uaminifu. Neno la pili, unatakiwa uwapeleke watu. Wale watu wanatumia gharama kubwa. Nitakupa namba ya simu baadaye ili uweze kutuma hela yako kwa ajili ya kusafirisha mmoja wa wawili, kuhakikisha wanakula vizuri, wanakaa vizuri na injili inaendelea. Na tayari wameshaondoka. Muhimili wa pili, ukisikia umisheni, hebu jitahidi na wewe uende.
Amen.
Useme mimi nitaenda kule, nitawapikia tu. Siwezi kuhubiri, siwezi kushuhudia, lakini mimi nataka niende kule nikapike.
Hallelujah.
Nataka kwenda kule, mimi nitakuwa nazunguka uwanja na kuomba na kuvunja na kung'oa. Nitakuwa nikiomba kwenye eneo la mapambano. Mungu ni mwaminifu. Hiyo ni huduma, nimekupa mahali pa kuanzia. Ukiwa mwaminifu kwa ile utakalochagua kufanya, Mungu atakuonyesha na lingine la kufanya. Wapendwa wasikilizaji, nikupe nafasi uulize maswali mawili matatu kama kuna mahali huelewi, alafu kesho tutaendelea saa na wakati kama huu.